Mpaka nimefikia stage ile miaka 13 kwenda 14, sikuwa na tabia yoyote ya maadili mazuri, kusema kwamba ni mtoto ambaye nimefundishwa adabu. Labda babangu alisha kunipiga mpaka akanikanyaga, yani mpaka sauti ikaisha, kama vile nataka kufa. Kuna siku ananifundisha tu hesabu za shuleni, kakalia mkono mpaka amemaliza kunifundisha, mkono umetoka umevunjika. Nilibarikiwa kuzaa watoto 6, ila mmoja marehemu, amebakia watano ambao wako hai. Na kuanzia hapo ndo nilipoanza kuchoka, yani kuna hali ya uchovu ilionikuta kwamba ni mimi ni wa kuzalishwa na kuachwa. Haijalishi ni wakati gani napitia, haijalishi, kwa sababu mfano mzuri mnao kwangu. Yamkini labda kuna watu huko nje watakaonifahamu watasema huyu dada amechanganyikiwa au vipi. Sijachanganyikiwa, ila kwa Yesu ndiye nimemkimbilia, nimeamua kumtegemea Mungu, hajaniacha niaibike.